Hii kazi mimi nilianza muda mrefu, kwa hiyo nilivyoanza muda mrefu ikawa inanitokea vitu vya ajabu na naota ndoto. Kwa hiyo ikawa ninavyozidi kuota ndoto, kwa hiyo ikawa mimi yani inanipa shida sana, lakini kwa sababu ni ilishafikia wakati, kwa sababu nimeshazoea, kwa hiyo nikaona bora tu niendelee, lakini nashangaa sometime yani usiku nikishalala naona vitu yani vinanijia, vitu vinanijia vya ajabu ajabu. Kwa hiyo usiku nilikuwa nipo kitandani nimelala, nashangaa naona vitu vya ajabu. Sometime naona kama mtu maiti, mtu mrefu kalala hapa afu kashafunikwa, yani anasanda. Kwa hiyo sometime yani nikishaota zile ndoto, lakini ndio hivyo nikishanyanyuka kitandani na yule mtu naye anapotea.
Zinakuwa ni ndoto au ni uhalisia? Yaani ambacho umekizungumza hapa ni labda unaota tu au huwa inatokea kweli katika picha halisi? Yaani ukiamka sasa unamuona yule mtu yapo.
Ile inatokeaga kweli, kwa sababu nikinyanyuka naweza nikamuona pale kwa baadaye mwenyewe anaweza akawa anatoka.
Sasa kwenye hiyo kazi yako ya kuosha maiti ambayo unaifanya mpaka leo, sawa? Kuna muda uliniambia kwamba iliwahi kufika muda ukawa kidogo ukaongeza kama seti katika kazi yako kwamba ukafika tu sasa ukaanza kuchimba makaburi. Ilikuwaje pia katika hiyo kazi?
Yani nikaamua kujiongeza katika kutokana na umaarufu wangu, kwa hiyo ikawa naitwa mchimba makaburi, kwa hiyo ikawa nachimba makaburi, lakini naona changamoto nyingi sana hata kwenye kuchimba makaburi yani sana.
Kukatisha hapo, umetaja jina jipya la mchimba makaburi. Lilikujaje pia? Ni baada ya kufanya hiyo kazi tena ya kuongeza kuchimba makaburi?
Ilitokana kwa sababu na ile kazi ya kuchimba makaburi, kwa ndio maana wakanipa na hilo jina, kwa sababu mchimba makaburi, kwa sababu ikawa alivyoniona kwenye kuosha maiti, kwa hiyo nikajiongeza na katika kwenye kuchimba makaburi, kwa hiyo ikawa nachimba makaburi, kwa hiyo ikawa nilivyojiongeza, kwa hiyo ikawa nakutana na vitu vingi hata ndani ya makaburi, kwa hiyo ni ile nikichimba naweza nikakutana na maji mengi, kwa hiyo ni ile inanipa shida sana, changamoto nyingi sana napata.
Kwa nini uliamua kuongeza yani kazi katika kutoka kuosha maiti sasa ukaamua kuongeza kuchimba makaburi? Uliona nini? Kuna faida pia?
Nako kuna faida kidogo, yani nikaona kwamba bora nijiongeze, kwa sababu kila mtafutaji akitaka kutafuta kwa kazi aina yoyote huwezi kuichagua, lazima unajiongeza kwamba kazi gani nikifanya inaweza ikanipa maslahi. Yeah.
Ulivyokuwa umeingia sasa kwenye kuchimba makaburi, je, ilikuwa ni kwa eneo ambalo uliopo au ulikuwa una toka nje ya eneo lilo pia uliopo? Lakini pia vipi, ilikuwa ni kwa yule tu mtu ambaye umemuosha katika ile nyumba basi wewe ndo unachimba kaburi lake, au kuna familia zingine ambazo zilikuwa zinakuhitaji ambazo hata kama haujaosha maiti katika ile familia lakini wanakuhitaji uchimbe kaburi? Ilikuwaje?
Katika kwenye kuosha maiti sio kwamba eti ni katika eneo hili, kwa wengi walikuwa wananijua, kwa wakawa wananiita na wananipigia simu kila, yani natoka baada kila sehemu naenda. Yeah.
Maslahi yako vipi kuna hii pia ulivyoongeza hii nyingine?
Masilahi yapo kidogo yameshaongezeka, lakini ndio kama hivyo, sio mshahara mkubwa sana, yani unakuta yani kuchimba kaburi naweza nikalipwa kipato kidogo, lakini nashukuru na kile Mungu alichonipa.
Sasa kwenye kazi yako hiyo ya kuchimba makaburi, kuna muda kidogo uliniambia kuna vitu ulikutana navyo tofauti na kitu ambacho umeniambia, yani kaburi kujaa maji, umeelewa? Ni vitu gani vingine ambavyo ulikutana navyo?
Nakumbuka kuna sehemu moja niliitwa, inaitwa Kisesa. Kwa hiyo nilivyofika pale nikachimba kaburi, lakini cha ajabu ile kaburi ilikuwa hamna mvua wala nini, wala pale chini hapajatokea maji. Lakini nashangaa cha ajabu, wakati wa kumshusha maiti watu wanataka wamzike, nashangaa kukatokea maji ndani ya shimo. Kwa hiyo cha kufanya tukaamua kutoa yale maji, lakini tulivyotoa yale maji tukamzika na tukaondoka.
Ondoka
Yeah. Lakini kuna sehemu nyingine niliitwa nikaenda kuchimba tena kaburi tena. Nilivyofika pale nimechimba, lakini cha ajabu kukatokea nyoka wawili kwenye hilo kaburi.
hilo kaburi.
Lakini na mimi nikatoka nikakimbia tu sehemu kidogo, lakini baadaye nikarudi tena nikachungulia, nikaona bado wapo, nikachukua mawe nikawaua. Nilivyowaua nikaendelea na shughuli yangu.
Hawakukudhuru?
Hawajanizuru kwa sababu nikaa mbaya, afu na mimi kaa nawaua. Kwa hiyo nilivyomaliza kuwaua nikawatoa, nikaendelea na shughuli yangu. Nilivyomaliza pale lakini
Sawa, wakati umekutana nao nyoka, Umeelewa? Katika hilo kaburi ni kuwa uliwaona wakati gani? Wakati ukiwa umeshamaliza, wakati ndo unaanza, au wakati umefika katikati?
Kipindi naona hao nyoka nishafikia katikati, lakini cha ajabu nashangaa nyoka mwingine mweusi mmoja mwenye mabakabaka. Kwa hiyo nikaamua kuwaua, nilivyowaua nilivyowatoa nje nikaendelea na shughuli yangu.
Kukutisha?
Haijanitisha kwa sababu wale ni nyoka kama nyoka, kwa sababu hata mtaani nyoka wapo, na ni wale tunaoua. Kwa hiyo ikawa sijakimbia sana, nilitoka tu ndani ya kaburi, afu nilivyotoka nikarudi nikawaua, na mimi baadaye nikawatoa nje. Kutokana na umaarufu wangu nilipata kazi ya kwenda kulinda makaburi. Moja inaitwa Kapilipenti. Nilivyofika kule usiku, nilivyofika kwenye makaburi usiku nikakaa. Kwa hiyo nilivyoona pale, yani vitu vya ajabu vingi sana vinanitokea, maana naona mauzauza, yani kaa sielewi, lakini nikavumilia na kulala. Lakini nashangaa mashetani mengi sana yalikuwa yananifuata, yanakuja usiku pale makaburini, yananiita. Kuna siku moja nilivyofika, nilivyoenda kazini, nilivyofika nikakaa juu ya kaburi, nilivyokaa na mimi usingizi ukawa umenishika, kwa sababu usingizi nao ni mzito sana, mimi nikalala. Kwa hiyo baada ya kulala nashangaa nilishtukizwa na kofi, mtu kaja akanipiga kofi ile, nanyanyuka nashangaa simuoni na kashaondoka.
Ulilala juu ya kaburi?
Nililala juu ya kaburi.
Sasa kwa nini ulilala juu ya kaburi?
Kwa sababu nilishazoea, kwa hiyo nikaona bora nilale pale kwa sababu usingizi ulishanibana sana, kwa hiyo nikaamua nilale juu ya kaburi. Lakini cha ajabu nikashangaa nikapigwa kofi na nyanyuka na mtu mwenyewe kaa sijamuona tena.
Aliondoka.
Ya, lakini kuna siku moja sikusahau, lakini nilipofika pale nilikuwa nalala pembeni, lakini baada ya kukaa pembeni pale nashangaa kwa mbali nikaona watu watatu wakaa wanakuja, lakini wamevaa nguo nyeupe. Walivyokuja nilivyoona zile nguo nyeupe nikachukua saa yangu nikaangalia, nashangaa saa 9:30, lakini kaa sijafanya chochote. Na mimi pale nilipokaa ndio nikatulia pale pale, na wale watu wakafanya mambo yao, walivyomaliza nashangaa alivyoyeyuka na alivyoondoka, mimi kaa sija.
Sasa wakati umeona wale watu wamevaa nguo nyeupe na wanafanya hicho kitu ambacho ulikiona, walikuwa wanafanya nini?
Baada ya kuwaona pale walikuwa na maana kuna vitu kama alikuwa anatoa toa hivi, lakini walivyokuwa pale kuna vitu anatoa toa, lakini walivyomaliza pale na mimi walivyoondoka ikawa sijawaona, kwa sababu ni watu kama ametumia kuyeyuka hivi, kwa ikawa sijawaona.
Walikuwa wanafanya nini kwenye nini?
Pale naona labda kuna vitu walikuwa wanachukua, kwa hiyo walivyomaliza kuchukua vile vitu wakaamua kuondoka
Kwenye kaburi au kwenye njiani?
kwenye kaburi.
Uliona kabisa kama wanatoa vitu au?
Mimi niliona kabisa kwamba anatoa vitu kwenye kaburi, kwa hiyo walivyomaliza pale wakaondoka.
Sasa kwa sasa hivi unajishughulisha na nini? Kuna kitu kingine ambacho unakifanya au bado yale majukumu yako unaendelea nayo?
Ni ile ile kazi yangu naendelea nayo, lakini kikubwa sana ninashangaa wanawake wengi sana wananiogopa, yani toka nilivyokuwa na miaka yangu ile ile 6, lakini nashangaa sipati hata mwanamke yani mpaka sasa hivi yani. Yani najuta sana.
Unawaambiaje wanawake ambao labda wanakutazama sasa hivi?
Wanawake yani.
Sasa kwenye graphics hapo ya picha hizo zingine sasa uandike kabisa.
Naandika kabisa na jina la dawa, dawa ipo.
Dawa ipo.
Natafuta na nani ya dawa. Kitu kama package ya dawa.